Yeah, welcome back again to DNTV kama kawaida, where I give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion under the comment section below, au sio? So my people, today it's a sad morning kwa sababu ODM party imeweza kupoteza kiongozi wao na ambaye anajulikana kama Raila Amolo Odinga. And so my people, first thing we have to agree is that Ruto is already cooked. Why? Mwenye alimdanganya ati anunue Raila Amolo Odinga ati everything itakuwa okay, eh? Ati atachaguliwa, he is wrong. Raila Amolo Odinga, he is gone. Ruto saa hii maandamano ikiweza tokea, hatujui nani ataweza kumsaidia because Raila is gone, eh? And so my people, if you can check Babu Owino, hata kama ni wa ODM party, anakuanga upande wa kuresist. And if you can check Edwin Sifuna, hadi hata kama anakuanga opposition party, anakuanga side ya kuresist. And so who will be the next ODM party leader? Swali ingine ni ODM itaendelea kusupport Ruto ama itajitenga? Kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga ameshaenda and we don't know if hao watu wengine wa ODM party wataitikia kusupport Ruto. Hadi wakiitikia, ai, ana ile nguvu ati ya kuwin 2027 because of them. And so my people, remember to subscribe and also stay tuned. Let us check this video of Babu Owino.
Ya chama cha Wiper.
Bado sijahamia chama cha Wiper. Mi mwenyewe kama Babu, hata Kalonzo alisema pale waziwazi, Babu ukikuja Wiper na kupatia deputy party leader. Si ni ukweli yeye mwenyewe alisema hapo? Lakini which means ananitakia mema. Mbona nisitakiwe mema kwenye nyumba yetu jamani?
Okay. Na
Hata polling station chairman siwezi pewa.
Babu Owino, apart from pia kutaka kuwa governor, kuna mazungumzo ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mtandao na pia baadhi ya viongozi ambao wanadai kwamba nia yako nyingine pia ni kuongoza jamii ya Wajaluo, yaani uchukue nafasi ya kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga, King, in fact jina wamekuwa wakitumia pale. Na juzi nimeona CS Mbadi akizungumza katika hafla fulani akasema kwamba hauna uzoefu, kwa sababu alitaja majina akasema mambo ya Tialala, tukajua vile ametaja Tialala huyu anaongelea Babu Owino.
Ndio.
Hata akasema kwamba hata maziwa bado haijatoka kwa mdomo na tayari unadai kwamba unataka kuongoza jamii.
Ndio.
Hili swala ulichukulia namna gani?
Ndugu yangu, huyu Rajoelina ambaye anatolewa kwenye urais Madagascar alikuwa rais akiwa na umri wa miaka 35. Fidel Castro kule Cuba alikuwa rais akiwa na umri wa miaka 32. Gaddafi kule Libya 28 years alikuwa rais. Traore kule Burkina Faso 32 years alikuwa rais. Babu Owino is late kukuwa rais. Niko late my brother. Kitu yenye na Mbadi wanasema zoea siasa ya uzee. Wacha nikuambie ndugu yangu, Mbadi azoee kiongozi wake. Baada ya baba ni babu. Na tunasema Gidi, sikiza hii.
Kwa hivyo leo unatangaza hapa Radio Jambo, eh?
Sikiza hii. Sikiza hii.
Wewe ndio king, the next kingpin.
Baada ya baba, saizi baba ndiye ako kwa kiti.
Yes.
Lakini baada ya baba ni babu. Na tunasema huyu ni babu wa baba. Unanielewa vizuri? Ya pili, kwa nini nasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu ni babu, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Babu kwa sababu. Bila babu tabu.
Okay. Kwa hivyo leo rasmi Radio Jambo tarehe 15 Oktoba, Mheshimiwa Babu Owino umetangaza kwamba wewe ndio the next Luo Kingpin.
Ndugu yangu, mimi nataka upigie wale wafuasi wetu Waulize hapa hewani. Nataka simu ingie. Umejua watu watasema, oh, unasema nini? Hatuwezi ridhi baba akiwa hai. Huyu ni baba yetu, ako kwa kiti, lakini we must prepare the next leadership. Hiyo ndio vision. Hatuwezi ishi tu ati saa zile sasa baba amewacha siasa, sasa hakuna uongozi. Ndugu yangu, it can't happen. We must have leadership. Every region wanatengeneza leadership. Leadership, not dealership. So kwa hivyo mimi chenye nakwambia, wale watu ambao wanataka kuleta vita, mimi niko tayari walete vita. Mbadi ni CS wa finance, akitaka vita akuje. Mimi niko kwenye msituni huku opposition, huku msituni pia ajue tu kuna wild fruits tunaweza kula, kuna wild animals tunaweza kula. Kwa hivyo chakula haikosi huku msituni. So sisi tuko tayari.
Okay. Masaa yanasonga songa.